Mtazamaji popote pale ulipo, leo ni tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 2023, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Naitwa Nicholas Wambua na kukaribisha rasmi kwenye taarifa za NTV Sasa, ikiwa ni siku ya siasa, sera na uongozi. Mtazamaji, kuna mengi ambayo tutakuwa tunaangalia katika ulingo wa siasa na vile vile katika sekta ya uongozi humu nchini, kuu zaidi ikiwa ni mafuriko ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali za taifa. Hebu tuangazie baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele kwenye ukuta huu. Taarifa kwanza mtazamaji, ni kuhusiana na nini? John Tenipe hiyo. Mtazamaji, itakuwa ni ya kwanza kuhusiana na mafuriko ambayo yanaendelea kung'ata katika sehemu mbalimbali za taifa. Mtazamaji, katika kaunti ya Lamu kule wengi wameathirika, pamoja na kikosi chetu ambacho kiko eneo lile bila shaka kimefungiwa na mafuriko baada ya mto Tana kutoka kaunti ya Tana River kuvunja kingo zake. Lakini basi ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa kina zaidi. Taarifa pili ambayo vile tunaipa kipaumbele ni kuhusiana na walimu wapatao 100 kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya ambao wamekuwa wakifunza kule na ambao waliachishwa kazi na TSC kwa madai kwamba walikuwa wanataka kuondolewa eneo lile. Sasa wanalilia wabunge kurejeshwa kazini. Mtazamaji, hii ni wakati ambapo muhula wa kwanza unatarajiwa kuanza Januari hapo mwaka ujao. Mtazamaji, la tatu ni kuhusiana na ubinafsishaji wa Mumias Sugar, kampuni ya Mumias ambayo ilitangaza weekend iliyopita kwamba walianza shughuli za kusaga sukari tena. Mtazamaji, kwa sasa wanasema kwamba kuna hii hatua ambayo sasa hivi inapingwa na baadhi ya wabunge kutoka maeneo hayo ya magharibi mwa Kenya na hasa katika kaunti ya Kakamega. Hebu tuangazie ya nne, ambapo ni kwamba watu watano wameaga dunia kwa ajali ya barabarani katika eneo la Kikopey, barabara ya Nakuru kuelekea Nairobi. Taarifa hii kikosi chetu kutoka kaunti ya Nakuru wanazidi kuifuatilia kwa kina zaidi kutupa kilichojiri, na bila shaka watufahamishe na watu wengine wangapi ambao wamepata majeraha kwenye ajali yenyewe. Basi baada ya kufahamu baadhi ya taarifa ambazo tunazifuatilia na ambazo bila shaka zitakuwa zinakujia mwendo wa saa 7 katika taarifa za NTV ya dhuhuri, hebu kwa sasa ningependa tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Lamu kama nilivyokufahamisha baadhi ya wenzangu ambao ni kikosi kilichokuwa kimekuandalia jarida la Amu wamekwama njiani wakitoka kaunti ya Lamu. Bill Otieno, hebu nifahamishe, je, tatizo liwapi na imekuwa namna gani? Manake safari yenu ilifaa kuanza jana, bado mmekwama kaunti ya Lamu.
Naam, ni kweli tuko hapa katika eneo la Gamba katika barabara kuu ya Lamu kuelekea Garsen, ambapo tulikuwa tuko katika pilkapilka ya kuelekea katika safari zetu za kurudi baada ya kutimiza tamasha la Lamu hapa katika tamasha la Lamu katika kaunti ya Lamu. Na jana katika hali ya kuweza kurejea katika makao yetu tuliweza kupata barabara limeweza katwa na maji katika eneo la Gamba, na kama mpiga picha wangu Waina anaweza kueleza kukuonyesha hali hivi ndivyo ilivyo, na hii ndio taswira ya sasa ambapo tumeweza kuona maboti kadhaa ameweza kutolewa na mashirika tofauti tofauti akiwemo shirika la Red Cross na vile vile mashirika ya usalama akiwemo jeshi na vile vile vikosi vya polisi zimeweza kufika hapa. Sasa hawa ni wote hawa ambao unaona kwa sasa ni wale ambao tutasema ni wasafiri ambao wanatoka kutoka eneo la Lamu na kuelekea maeneo ya Garsen, na wengine kutokea Malindi, Garsen na kuja kuelekea eneo la Lamu. Kwa sasa hapa ndiposa barabara imeweza kukatika, na nimeweza kuzungumza na baadhi ya wasafiri na wameweza kutueleza kuwa kwa sasa ada ambayo inatolewa usafiri ni shilingi 400 hapo, na utakuwa ukisafiri kutoka eneo la Gamba ambapo hapa ni kituo cha polisi cha Gamba, navuka hadi sehemu nyingine ambayo kukule mbele ukiweza kupata ama kuabiri magari ambayo yanaelekea maeneo ya Lamu. Na vile vile niweze kuelezea kuwa safari hii ambayo ni ya boti, kama unaweza tazama pale, boti hilo limeweza kutoka eneo la Lamu ama imebeba wale ambao wanatoka eneo la Lamu wakikuja katika eneo hili. Vile vile Jana tuliweza kushuhudia maeneo kadhaa yakiwemo vijiji yameweza kujaa maji, yakiwemo pia kituo cha polisi cha Gamba ambapo maji yaliweza kuingia, na kwa sasa shughuli katika eneo hilo limeweza kusimama. Ni hayo tu kwa sasa wenzangu, naweza kuonyesha pale kwa kando. Tunaelekea, tumeweza kuvuka kutumia boti zile boti ambazo zimeweza tayarishwa na mojawapo wa mashirika ambaye ni Red Cross, na sasa tumeabiri gari pamoja na timu nzima ya NTV tukielekea maeneo ya Mombasa na vile vile Nairobi. Ni hayo tu kwa sasa, tutakuwa tunakujuza habari yote kwa jumla katika taarifa zetu za NTV jioni na vile vile mwendo wa saa 3. Tuko pamoja na vikosi nzima akiwemo mwanahabari mwenzangu Kevin Mutai. Kwako studio, Nick.
Bill, kabla nikuachie uondoke, hao maboti ni madogo, hawezi kuwa yamebeba magari yenu. Je, wakati mkivuka na boti nyie, magari yanabaki wapi?
Naam, taswira iliyo kamili ni kwamba tuliweza kuja na magari yale tutasema ni ya NTV ama Nation Media Group, na tukaweza kufika katika eneo la Gamba ambapo maji imeweza kuweka kata ama maji imekata barabara. So tumelazimika kuacha boti katika eneo hile na kuacha magari katika eneo yale na madereva wetu, na tukaabiri boti, na boti kila boti angalau tulikuwa tunapanda watu watano kwa boti moja pamoja na mizigo na kuvuka. Imeweza kwenda kama tripu tatu kutoka eneo lile kuja mpaka hili eneo ambayo tuko sasa. Lakini jana kulikuwepo na boti moja peke yake, na leo hii tumeweza shuhudia zaidi ya boti tatu zimeweza kuwa hapa katika eneo hili. So kwa sasa magari ya Nation Media Group yameweza kubaki eneo hili pamoja na vyombo vya habari zingine zimeweza kubaki kule, na sisi kama wanahabari tumeweza kuvushwa na zile boti hadi hapa tulipo.
Asante sana Bill Otieno. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu kutoka ukanda wa Pwani, Bill Otieno, ambaye bila shaka anaripoti kutoka kaunti ya Lamu ambako amekuwa kule kwa ziara ya siku kadhaa hivi, lakini kurudi kwa imekuwa ni ngoma mtazamaji. Waliopanda mchongoma sasa kushuka inakuwa ngoma, lakini tunatakiwa mema kwamba wataweza kusafiri, na hivyo ndivyo hali ilivyo kwa kila mtu ambaye anaingia na kutoka kaunti ya Lamu. Sasa pale mpango ni maboti, magari kando. Hebu tuache hayo mtazamaji, na sasa tuingie hapa ndani ya studio na wageni wangu wawili ambao bila shaka tutakuwa tunachanganua masuala mbalimbali ya kisiasa tangu wiki jana kufikia sasa, hali namna gani? Vile vile leo tunaangazia mwelekeo wa taifa mtazamaji ni upi? Bado kilio cha wananchi ni kile kile, wanasiasa vile vile wanalia, na tuone hali inakwenda namna gani. Ndani ya studio Paul Njoroge ambaye alikuwa seneta mteule, karibu sana mheshimiwa. Naam, bila shaka vile vile tunaye Daktari Daniel Kanchory ambaye ni wakili na vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Nashukuru Nicholas.
Aha, tunaanza hapa kwa swala hili la mafuriko, manake tunashuhudia katika sehemu mbalimbali, na kama ilivyo kwa sasa tuliosikia juzi baadhi ya viongozi katika kaunti ya Tana River wanakumbuka kwamba kuna wabunge wawili ambao walikuwa wamepotea wakijaribu kuokoa watu walipoingia boti. Wanasema kwamba kufikia sasa serikali kuu haijafanya lolote. Bwana Kanchory, hali ya mafuriko nchini na mvua ambayo inaendelea kunya, tunazungumziaje kwamba tulikuwa tayari kama taifa licha kupata taarifa kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa?
Nafikiri hili janga la El Nino, maana mpaka sasa hatujaambiwa kama alipo ama halipo. Uliona kwamba serikali yenyewe ilikuwa imejichanganya kwa sababu wale wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa walitupatia onyo kwa mapema sana, na unaona kwamba utabiri wao ulitimia, na ninawapongeza kwa sababu kwa mara hii hawajatuchenga, wasemalo linakuwa.
Naam.
Unaona pia rais ameingilia hilo swala na kukakuwa na sitofahamu. Nafikiri hiyo sitofahamu baina ya idara husika na serikali, ofisi ya rais ndio imeleta hii inaitwa kuchanganyikiwa na kuonekana kana kwamba hatukuwa tayari, kwa sababu kama rais mwenyewe amesimama na akahutubia taifa kwamba hakutakuwa na El Nino, basi wale ambayo wanahusika na asasi za serikali zile zilikuwa zinafaa kuchukua hatua,
Naam.
sisemi walizembea, waliingiza baridi kwa lugha ya mtaa, walienda polepole kwa sababu sasa kuna pronunciation ya rais kwamba hakuna El Nino. Kwa hivyo kama kulikuwa na mpangilio ulikuwa umewekwa, Hawezi lete kimbelembele ama kutoa kichwa.
Naam.
Hiyo ndio imeleta shida katika hii tatizo.
Mhm.
Na kuongezea ni kwamba miundo yetu ya msingi iko duni sana, kwa sababu kama kaunti mzima ama mkoa mzima unaweza adhirika, ni kama wakati wa vita, kwa sababu kama chakula haiendi, watu hawaendi hospitali, ni kama tuko katika vita, lakini vita ya janga la mvua.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mafuriko.
Kwa hivyo ni shida kubwa sana, na serikali ilijikanganya kwa hiyo jambo.
Naam. Mhm. Na bila shaka nitakuwa narudi kwako nikuulize swali, manake unatoka katika mojawapo kaunti ambazo wakati wa kiangazi zinaathirika sana, kaunti ya Kajiado. Nitakuuliza swali kuhusiana na hilo. Lakini Bwana Njoroge, nikiangazia katika maeneo ya kaskazini mashariki, kaunti ya Garissa, kaunti ya Wajir zimekuwa zimeathirika sana na mafuriko. Wanasema ni maji ambayo yanatoka taifa la Ethiopia na kuingia humu nchini, ndio. Lakini wakati wa kiangazi unapata kwamba haya ndo baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa sana yanahangaishwa na ukame, ila hali maji haya yanaweza kutengenezewa mabwawa yakaingia na yakahifadhiwa. Je, unahisi kwamba kuna kuanguka, kuna kuteleza upande mmoja wa serikali kwamba hili halijatekelezwa, serikali kuu na serikali za kaunti?
Yeah, nafikiria pia kuna nitasema ya kwamba kuna uzembe upande huo.
Mm.
Manake hata rais mwenyewe wakati alikuwa pande hiyo majuzi akizungumzia juu ya hayo maji ambayo yanaathiri wakaaji wa pande hiyo,
Mm.
sikusikia akitoka na jawabu lolote.
Mm.
Nafikiria pia hata yeye mwenyewe kwa sababu ya kuchanganywa na watu wake ambao amepea nyadhifa mbalimbali, especially wale ambao wanahusika na mambo ya hali ya hewa katika nchi hii.
Mm.
Nitasema nitumie lugha nyepesi kidogo, niseme walimchanganya na pia walimdanganya, naye pia akatudanganya ya kwamba hakutakuwa na El Nino.
Mm. Mhm. Aha.
Na hilo ni jambo ambalo kama kweli kulingana na vile ile heshima ambaye pia anapea Wakenya, nafikiria hilo ni jambo ambalo angekuwa ashaomba msamaha kwa sababu ya kwenda kuchanganya Wakenya.
Mm.
Na unajua kama ingekuwa ni nchi zile zingine kama Amerikani, saa hii angekuwa amepelekwa kotini, kwa sababu kuna wale walimsikiza kama mtu wa mwisho kule juu kabisa, na hawakuwa wanatarajia lingine ila ya kwamba kutakuwa mvua haitakuwako kama ile iko.
Mm. Mm. Mm.
Tunaelewa vizuri sana hata kama wanasema maji inatoka nchi jirani, ni kwamba Kenya kumekuwa na mvua.
Mhm.
Hilo ni jambo la wazi.
Naam.
Na hizi pesa ambazo walikuwa washatenga za El Nino, kwa sababu nafikiria waliposema hakuna El Nino, pesa ambazo zilikuwa zimetengwa mbeleni, na nafikiria walikuwa washazigawanya ama washazitumia kwa njia yao.
Mm. Mm.
Hizo pesa nafikiria wangerudisha, wafikirie tena wapeleke kule Northeastern, waende wajenge hizo mabwawa.
Mm.
Nafikiria ingekuwa vizuri sana waende wajenge hizo dams za kuweka maji, kwa sababu hiyo ni maji ambayo inakuja na inaenda ikuwa imeharibu.
Naam.
Lakini kama ingekuwa imeonyeshwa njia ya kuelekea kwa dam, nafikiria watu wa pande hiyo hawangeathirika hata kidogo.
Mm. Naam. Na hali hiyo vilevile inakumba kaunti ya Kajiado, Bwana Kanchory, kwamba wakati wa kiangazi unapata kwamba ni mojawapo ya kaunti ambazo zinaathirika sana. Nakumbuka wakati mmoja unapata jamaa kule anauza mifugo kwa bei nafuu sana. Kwa sababu gani? Hamna chakula, hamna maji. Mara nyingi ukosefu wa maji ndio shida kubwa, kwa sababu kama maji yapo chakula inakuwa rahisi kupata. Vilevile kwa wakazi unapata kwamba japo hao ni wafugaji, lakini shughuli za kilimo zinawezekana kama kuna maji. Lakini wakati huu maji, mvua inakuwa nyingi, lakini hakuna miundombinu ambayo imewekwa na uongozi wa kaunti na serikali kuu kuhakikisha kwamba haya maji yanahifadhiwa. Je, kuna suluhu zipi ambazo zinaweza kutolewa kuhakikisha kwamba miezi michache ijayo kwamba tutakuwa tunahangaishwa na kiangazi tena?
Unajua inasikitisha kwamba watu wanaoishi mashinani wanaathirika na El Nino, watu wanaoishi mjini wanalia pia.
Mm. Wanateta.
So hakuna ule ambaye amesaswa. Unaona Mombasa, sehemu zingine za Nairobi hapa mabomba ya maji yamejaa.
Naam. Mm. Naam.
Kukinyesha huko mashinani barabara ni shida.
Mm.
Kiangazi inapokuwa wafugaji wanateseka sana.
Kunaponyesha hawana sasa tena usafiri wa kufikia kwa masoko. Nafikiri ni wakati sasa serikali iweke kwa ajenda yake mambo ya majanga kama El Nino, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaimba wimbo mmoja mwaka nenda mwaka rudi.
Naam. Nikarudi.
Na unaona kuna idara mingi sana za serikali za kusimamia mambo haya. Kuna idara ya kuhakikisha kwamba hiyo seneta anasema hapa tunaweza kutap hiyo maji.
Naam.
Nasikia kuna National Water Harvesting Authority kuhakikisha kwamba hayo maji ambayo yanaenda kusumbua watu inakuwa inawekwa pahali mzuri.
Harvesting. Aha. Bado ipo.
Ipo na iko na mabilioni mingi ya pesa. Uliona watu waking'atuliwa juzi waking'ang'ania hizo mabilioni ya maji.
Naam.
Hizo maidara zinafanya kazi gani? Tuko na idara ya barabara. Nashukuru tumeona wanajeshi wameingilia kati. Hii ni jambo ambayo ilikuwa inatarajiwa. So tuko na idara mingi ya serikali ambayo inawekewa mabilioni kwa bajeti, lakini tunaona msaada wao mdogo sana wakati wa shida. Na Waswahili wanasemanga akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Kumaanisha usipopata msaada kwa yule ambaye anafaa kukusaidia basi sio rafiki. Kwa hivyo asasi mingi ya serikali ndio adui ya wananchi. Hawafanyi ile wanafaa kufanya kwa wakati. Na unajua kukiwa na janga, msaada lazima ukuje na ukuje kwa wakati unaofaa. Sababu sasa vile mabilioni hiyo imewekwa, kama haitakuwa imefanya kazi wakati huu wa janga hii, basi itakuwa ni bure tulikuwa nayo, haitakuwa inasaidia.
Naam. Naam.
Ndio.
Bila shaka. Kwa hivyo basi ni wito kwa sekta zote, serikali kuu na magatuzi, yani serikali za kaunti, kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wanawasitiri wananchi kutokana na haya mafuriko na vile vile kuhakikisha kwamba haya maji yanahifadhiwa vizuri kwa wakati wa kiangazi. Tuachane na hayo kidogo mtazamaji, na tuangazie sasa swala la kisiasa kidogo, siasa motomoto kama alivyosema Rais mwenda zake Daniel Toroitich arap Moi, siasa motomoto. Na sasa kumekuwa na yale mazungumzo ya uwiano, the bipartisan talks, Bwana Njoroge, na baada ya ile ripoti kutolewa sasa kuna nyufa ambazo zinaonekana kutokea katika muungano wa Azimio. Baadhi ya viongozi kule wanapinga, wanasema kwamba hawakubali ripoti hiyo, ilhali wengine wanasema kwamba wako sawa nayo na mambo ambayo yamependekezwa kwenye ripoti yenyewe, japo muungano wa Azimio ulikuwa na msimamo kwamba wanataka gharama maisha iangaziwe. Je, Njoroge, unazungumziaje? Je, unahisi kwamba kuna kule kusukuma kisha matokeo yakija ama suluhu zikija, pia kuna upande mwingine wa kutoridhika, upande wa upinzani, ama kuna kutojielewa wanatakaje?
Wacha niseme mambo ya maridhiano ama uwiano, hayo mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea haswa sio mambo na upinzani na wala serikali ambayo inatawala, ni wananchi kwa kijumla.
Naam.
Manake kila mtu alikuwa anaangazia kuangalia ni jambo gani ambalo watakubaliana. Yale ambao wamekubaliana kwanza ni mambo ya kiofisi, ya kwamba aliyekuwa waziri mkuu amepata ofisi ya official leader of opposition.
Naam.
Lakini licha na hayo, hata yeye nafikiria pahali alipo, sidhani kama ametosheka, kwa sababu mambo na gharama ya mwananchi ambayo inatishia mwananchi haikupatiwa kipaumbele hata kidogo. Wenyewe walihepahepa, na nafikiria hilo linaweza kuwa ndilo lile jambo pale mwanzo rais alijaribu kuwa mzuri sana kwa Raila mwenyewe ili ajaribu kuona kama watahepa hiyo laini. Lakini nakwambia hali hiyo ya gharama ya maisha, vile hawakuzungumzia hilo jambo, kila mwananchi anateta huku nje. Sio mambo na upinzani, hata wale ambao walichagua hii serikali ambayo iko.
Naam.
Na nafikiria hata rais mwenyewe ukimuuliza, ukimnyemelea kando, atakwambia anahisi hapo kuna dosari ambayo hiyo ripoti haijaridhisha Wakenya, kwa sababu tulifikiria kipaumbele kabisa ni hilo jambo la gharama ya maisha.
Lakini rais mwenyewe alikuwa anapendekeza hilo, maanake hilo lilikuwa pendekezo la upande wa upinzani.
Upande wa serikali ulikuwa unateta sana kulihusu.
Ndio nasema walijaribu kulihepa kwa sababu ni jambo ambalo linahusiana na mambo ya kukata gharama pahali ilipo ishuke chini. Lakini nitasema kwa uhakika kila mtu anajua hii serikali upande wa gharama kuwekea mwananchi kwa sababu ya tax. Zile tax ambazo ziko zimekuwa mingi sana na ziko juu sana. Na ninashangaa kwa sababu watu wamelia kwa muda mrefu sana, lakini serikali inapatia wananchi wake kisogo. Bado hawajafikiria kupambana na hilo jambo.
Naam.
Na utasikia wengine wakiongea kama huyo kiongozi ambaye mmoja alikuwa anaongoza hiyo shughuli ya maridhiano ambaye ni Kimani Ichung'wah. Wacha nimtaje kwa sababu ndio alikuwa mwenyekiti mmoja.
Naam.
Utasikia ukatili ambao alionako, ukiburi wakati anaongea juu ya mambo ya kukata hali ya gharama, kuishukisha chini. Sio kitu ambayo tuna matumaini hata kidogo kutoka kwa hii serikali, kwa sababu ni kama washaamua kabisa ni lazima wahakikishe wamepata kile wanataka kutoka kwa mwananchi, lakini hawataki kupea mwananchi kile mwananchi anataka. Na haswa ukikumbuka yale ambayo waliahidi wananchi pale wakati wa campaign. Nina bahati sikuwa upande huo wakati huo. Nilikuwa upande huu mwingine, kwa hivyo mimi sina deni. Ni kwamba walioahidi wananchi ama wapiga kura na wakawapea kura kwa ile njia tu waliwapea. Nafikiria kuna ile kitu inaitwa short change ambaye mwananchi ameachwa kwa jangwa bila kujua aelekee wapi, kwa sababu kila siku hali ya maisha inaenda ikipanda badala ya kuteremka.
Naam.
Kwa hivyo hilo jambo la maridhiano, nafikiria matarajio ya mwananchi haijatekelezwa hata kidogo. Hawakupitisha hilo. Na nitaomba wa viongozi wakati wanapo deal na mambo ya hali ya maisha kwenda juu, wawe a bit cautious na hata mazungumzo ambayo wanazungumza, kwa sababu inavunja moyo sana wananchi. Hawajui waelekee wapi.
Naam.
Yeah.
Bila shaka Bwana Kanchory, unazungumziaje ripoti ya kamati ya maridhiano?
Bwana Nicholas, mi naona unafiki mkubwa sana kwa wana viongozi kwa sababu tuliona mwakilishi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukaona Bwana Kimani Ichung'wah mwakilishi wa serikali, waliweka kidole kwa ile mkataba, na baada ya siku chache tunaona tena viongozi wakisema oh, hii haikuwa, oh, basi hakungekuwa na mkataba wowote, kwa sababu kama gharama ya maisha ndio ilikuwa jambo nyeti la kuu zaidi, ni nini basi waliweka kidole? Kwa nini waliweka kidole kwa mara ya kwanza? Naona hiyo ni ubinafsi wa hali ya juu. Inaonekana hii mambo ya gharama ya maisha ilikuwa tu ni ile inaitwa carrot tu. Kuna jambo walikuwa wanataka na ndio waliweka kidole kwa ile karatasi. Na mimi nataka kusema kile iliwekwa kidole kwa ile mkataba ndio ilikuwa wanataka.
Naam.
Hii ingine ni kutuliza tu roho ya wananchi, kututuliza tu damu, kwa sababu lengo kubwa ni ilikuwa viongozi wanajitafutia makuu. Umeona ile agreement, tumeona official opposition leader, kuna deputies wawili, kuna ofisi ya prime cabinet minister. So upinzani imepata keki kidogo na serikali imepata keki kidogo. Hii ya wananchi ya gharama ya maisha ni ile inaitwa chapastua. Hiyo haikuwa lengo yao kuanzia mwanzo kabisa.
Inaitwaje?
So chapastua walikuwa tu
Kutupima wasema.
kutupima tu. So na unajua hii nchi kuna jamaa mmoja alisema kuna watu aina tatu, kuna dynasties, kuna hustlers na masafaras. So sasa madynasty na mahustlers wamekuwa pamoja. So masafaras wameachwa wakijipanga wenyewe.
Sasa safari nani?
Viongozi wamepata ile kitu walikuwa wanataka. Wagawe, waingie kwa serikali, wagawe nyadhifa ya serikali. Hii mambo ya gharama ya maisha, Mungu saidia.
Alafu wajua Kanchory umesema watu wametia kidole. Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu alisema tusitumie hilo neno.
Alisema tuseme ni kutia sahihi. Sijui alikuwa na sababu zipi lakini. Mtazamaji, kufikia hapo naomba tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu tunarejea. Sasa tuangazie gharama maisha kwa mwananchi wa kawaida. Je, uongozi unasemaje? Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa. Sera, siasa na uongozi ndio mada ya siku ya leo, tukiangazia mwelekeo wa taifa. Mtazamaji, je, gharama maisha inawapeleka namna gani wananchi? Mwananchi wa kawaida bado anazidi kuumia ama mambo yamekuwa afadhali? Bwana Njoroge, unajua kwamba siku chache ambazo zimepita uongozi umesema kwamba bei ya unga imeshuka bei. Unga imeshuka bei, naam. Lakini je, tathmini yako kuhusiana na gharama maisha ikoje? Je, unakotoka, maanake una wafuasi wako kama mwanasiasa, wafuasi wako wanasemaje kuhusiana na gharama maisha? Mambo mazuri sasa eh?
Ni kubaya sana. Hali ilivyo katika kule mashinani ni tofauti sana na vile watu wanazungumza hapa juu. Kwanza, kitu ya kwanza nataka tuelewane ya kitu kimoja. Unga sio unga tu. Unga ni lazima uwe unga ambao unaridhisha mwenye kuutumia, kwa sababu pia hali ya kimaumbile, health status za mtu lazima pia zilindwe sana.
Naam.
Ukiangalia unga ambao unauzwa bei rahisi, kitu ya kwanza hauna ladha hata kidogo ya ugali. Hilo ni jambo ambalo watu hawajajua. Ni substandard, low quality, na watu waelewe hiyo. Na Wakenya, unajua, tunasema afadhali hata kutumia kisiagi. Kisiagi ni ule unga wa kusiagwa. Kama sasa mimi nina hoteli, nimesema sitaki kuona unga mwingine karibu na mimi. Kwangu kunapikwa hiyo ya kisiagi pale Hotel Senator Kitengela.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu hizi unga zingine wakati unapoenda kununua unashikwa na tamaa ya kununua bei rahisi, ile ambaye labda imeshuka kidogo, lakini quality ile ya kusaidia binadamu kwa mwili haina chochote. Hiyo ndio naona tunasema ni vizuri waangushe unga, bei ya unga, ule unga ambao unasaidia mwananchi. Waache kutuletea unga zingine za ubandia ambazo hata hatujajua kama ni chemical wameweka ndani ama ni nini kimewekwa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo linatakiwa kuangaziwa sana. Wananchi wasije wakafurahia tu ati unga inashuka, lakini wajiulize ni unga gani hii inashuka. Tuna zile unga ambazo kiutamaduni tulikuwa tunaelewa ziko katika market. Ni vizuri watu wetu wawe intelligent kidogo, watu wanafanya utafiti kidogo kujua hizi unga zimekaa namna gani, kwa sababu serikali kwa sasa pahali wamefikia, inaonekana jawabu lao kubwa sana wakati huu ni pesa, vile watapata pesa, lakini sio vile wataangalia mwananchi aweze kufaidika kiafya na pia na kuridhika kiafya, na pia aweze kukula kitu ambacho bei yake pia iko pahali ambapo ina mwananchi wa kawaida anaweza kujimudu. Na pia mimi nashangaa watu wa serikali ambao nasikia wamekatwa pesa mingi sana kutoka pesa za NHIF, siku hizi imebadilishwa jina lingine, kwenda kwa nyumba ya housing levy.
Naam. Naam.
Hii wakikatwa kodi hivi, unaona mwishowe wataangukia kwa ile unga ambaye si unga ya maana. Na naweza kushauri wa Kenya ni vizuri pia waingie kwa hiyo unga ya kusiagwa, ndio at least hata tukiendelea kukosa pesa, lakini afya yetu isiendelee kuzoroteka, inakuwa nzuri.
Naam. Naam, kiafya pia inakuwa nzuri sana. Naam, Bwana Kanchory, wajua kuna eneo moja nilitembea huko maeneo kadhaa tu.
Yeah.
Eneo moja nilitembea ni Mirishoi kama sijakosea, nimekuwa maeneo kama yale. Maeneo mengi tu katika kaunti ya Kajiado. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Kajiado, kama mwanasiasa kutoka Kajiado na kama msomi kutoka kaunti hiyo, ukowasikiza watu wanasemaje? Najua kwamba kuna baadhi ambao wanakuuliza maswali, manake ukiweka picha zako kwenye mitandao na kuona una mkubwa, wanauliza je, mbona mambo yetu yako hivi? Unajibu namna gani Kanchory?
Nicholas, ningesema mambo machache. Kwanza, mtu ako na njaa Ama yule mtu ambaye ameingia kwa shimo, ukimtupia kamba hana muda wa kusema kama ni ya makonge ama ni ya waya ama nini, ni bora bora kamba.
Naam.
Na hivyo ndio wananchi wanasema wako na njaa, na mtu wako na njaa akiletewa chochote tu atakula. Na unakuta watu wanalia mpaka wale wako na kazi. Kukuwa na kazi nchi hii imekuwa kama ni dhambi, ni kama laana, kwa sababu kama unapata mshahara, hiyo ndio inavamiwa na serikali.
Naam.
So mtu yote ambaye ameajiriwa katika nchi hii amekerwa sana na hii serikali. Ni kama ni makosa kupata uajiri katika nchi hii, kwa sababu unakuta kila wakati kuna hii taxes, kuna ya nyumba, kuna hiyo ya hospitali, mambo mingi sana. Na unakuta sasa inaleta hatari kwa sababu watu sasa hawajali, vile ndugu yangu anasema hapa, mambo ya ubora
Naam, afya.
wa afya. Na unaona juzi tu tumekuwa tukizungumza mambo ya kansa, ambaye kansa inaletwa na kemikali mingi, wananchi wanaanza kuuziwa vitu ambaye ubora wake hauko sawa. Maajabu ya Mungu ya Musa, unaona serikali yenyewe ilileta ile inaitwa edible oil, ile mafuta ya kupika. Jana nimeona ile idara inahusika na ubora imesema haifai, ile walitoa Malaysia.
Aha.
Hiyo tunataka kuona watu wakifutwa kazi, tunataka kuona watu wakiresign, kwa sababu kama serikali yenyewe inafanya biashara ya vitu ambaye ubora wake hauko sawa, na tayari mwananchi ni huyo anasema bora chakula, tayari inahatarisha maisha yao. Kwa hivyo ni jambo ambalo linasikitisha sana. Umesikia mambo ya fertilizer, ubora wake, wananchi wanasema tumeweka na hatujaona matunda yake. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kusikitisha, na kuona pia wananchi wa viongozi kwa serikali wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Uliona senator anaitwa Cherargei na Waziri Murkomen na Boni Khalwale wameanza kupigana.
Cherargei na Waziri Murkomen.
Umeona viongozi juu ya Mumias pale Western Kenya waking'ang'ana, wakipigana, na wananchi wao ndio wanategemewa, wanatarajiwa kuleta suluhisho katika nchi hii. Hiyo ndio kuna kero kubwa, na unaona mpaka mawaziri sasa hawataenda kuhutubia wananchi tu pahali popote pale. Hata viongozi ambao wamechaguliwa pia kuna pahali hawawezi kwenda. Uliona wengine walifukuzwa walipoenda kuhutubia wananchi pahali fulani. Kwa hivyo hii kero inaenda ikiendelea, na ndio unaona upinzani, Raila Amolo Odinga ni mjanja sana, sungura mjanja. Umeona tayari ameenda kwa area zake za kura mingi, ameanza kuenda kufanya ile recruitment ya wananchi, ameanza kuleta ile kuweka joto ya siasa. So wananchi wako na hasira hapa, joto la siasa linapanda, maendeleo haitakuwa. Kwa hivyo hali sio hali mashinani.
Na pengine inakusikitisha kwamba baadhi ya mikutano ambayo inaitwa na viongozi wakuu serikalini, wananchi hata inakuwa ni vigumu sana kuhudhuria hiyo mikutano. Wanafanya ile lobbying badala kuwa kwamba naturally wananchi wanaenda kwenye mikutano yao. Je, inakupa kidogo wasiwasi?
Kwa sababu unasikia ukisema leo jambo, kesho unasema lingine, na ile ulisema halijatendeka. So ile imani ya wananchi kwa viongozi inapungua. Na unajua mwananchi imani yake ikipungua, sasa anaona hata labda kuna jambo nzuri serikali iko nayo, wanaona tu hii ni ile story tu, hii ni ile maneno tu, hii ni ile tu uongo tu. So hiyo pia inatatiza utendakazi wa serikali. Kwa hivyo ni rais ambaye the buck stop with him na serikali yake wahakikishe wakae chini wa ile inaitwa perception, kwa sababu siasa ni perception. Unaweza kuwa unafanya kitu mzuri, lakini vile inaangaliwa kwa jicho ingine inakuwa ni kazi bure. So they need to deal with the perceptions of Kenyans, walete imani yao, warudishe imani yao kwa wananchi tena, kwa sababu hustlers walichagua hii serikali kwa sababu walikuwa wamekerwa na mambo ya dynasty.
Naam.
Walikuwa wameambiwa hii dynasty, oh nini nini. Sasa hustlers wanaona ala, wenzetu wanatufinya, wenzetu wana ile wametufanyia ile kitu ile wanasema kwa njia lugha ya mtaa. Sasa wako na hiyo hasira, wanakosa nani atatuokoa. Hiyo ndio kilio ya wananchi, ni nani atatuokoa, nani atatusaidia.
Naam. Bwana Njoroge, ukizungumzia hilo hilo vile vile kuna baadhi ya wanasiasa ambao wameelekea maeneo yao na tunasikia kwamba wakisema baadhi yao fulani fulani must go. Kando na hilo ni kwamba kuna baadhi ya viongozi na hasa upande wa serikalini ambao tayari wamejitosa kwenye siasa motomoto. Tunasikia kila wikendi kule wakibishana, wakitupena maneno ya mwaka 2027 na hasa eneo la magharibi mwa Kenya. Je, unadhani kwamba kama alivyosema Kanchory, Mwananchi wa kawaida amesahaulika
Yeah, nafikiria kwanza tuseme ninasidikishwa sana kusema ya kwamba hii serikali unajua iliingia na njia ya kuhadaa wananchi, kwa sababu
kivipi?
yale ambao waliahidi wananchi, hali ya gharama ya maisha kwenda chini.
Aha. Naam.
Unakumbuka walipokuwa wanazungumza mambo ya mafuta, vile walikuwa na kashifu serikali ambayo ilikuwako wakati ule.
Mhm.
Na walipoingia nitakumbuka mafuta, nafikiri hata hawakumaliza wiki mbili kabla mafuta haijapanda na njia ambayo hata ilishangaza kila mtu.
Mm. Naam.
Na kama vile unasema saa hii kila mtu, hata wale wako kwa maofisi, mbeleni ingekuwa ngumu sana uone waziri wa serikali, wale ambao wanaitwa macabinet secretary, wakizungumzia mambo ya kisiasa.
Mm. Naam.
Na utakuta saa hii wakati unakuta Senator Cherargei anapambana na mtu kama Kipchumba Murkomen ambaye ni CS wa barabara. Hiyo yote inatokana na kwa sababu wenyewe ma CS wameingiwa na ile siasa sasa ya mwaka 2027.
Mm.
Na nitakueleza ya kwamba tukua mwisho ama mwanzo wa mwaka wa pili ama mwisho wa mwaka wa kwanza wao katika kuwa ofisini.
Mm.
Ningependa kushauri rais, kama ingewezekana, ningekuwa ni mimi yeye, ningesema wakome hilo jambo kabisa.
Mm.
Kwanza washughulikie wananchi.
Naam.
Nitakwambia pia ya kwamba vile tunapozungumza hivi, ufisadi umekuwa wa hali ya juu sana, kwa sababu hizi pesa ambazo unasikia zinakatwa wafanyikazi wa serikali, ni lazima wao wenyewe wajaribu kutafuta pesa na njia ingine, na hakuna njia ingine ila wao kujaribu kutafuta pesa kwa mwananchi pia, yule ambaye anataka kuhudumiwa kwa kila njia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeona majuzi askari wakishikwa kwa barabara na kitengo cha kupambana na ufisadi wa EACC.
Mm.
Lakini mimi nataka kukuuliza, kama askari zile pesa alikuwa anapata bado zimeingiwa kwa mfuko wake, zimetolewa, atakosa namna gani kuchukua hongo kule barabarani?
Mm.
Na wakati huo pesa yeye mwenyewe hana pesa kwa mfuko.
Mm.
Jioni anangojewa na familia pia kwenda kutoa kuitishwa unga, ule unga ambao tunazungumzia juu yake. Kwa sababu kumbuka pia tunapozungumza mambo ya hali ya gharama kwenda juu, hata hao maaskari na pia hata wanajeshi pia gharama imeenda juu kwao.
Mm.
Na kama askari ambaye anaguzana na mwananchi wa kawaida, utamzuia namna gani kupatiwa hongo kama wewe mwenyewe kama rais na pia kama serikali haumuongezei mshahara?
Mhm.
Badala ya kumuongezea mshahara unaenda kunyonya ule mshahara ambao ulimkuta nao.
Mm.
Hilo ni jambo ambalo ni wana expose wananchi kwa shida zaidi. Ukitoka hapa uende kwa lands ama uende kwa idara yoyote ya kiserikali, ukishaonekana tu namna hivi washaona pesa, kwa sababu wanafikiria wewe ambao unaenda kuhudumiwa kwa jambo ambalo linahusiana na pesa mingi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni lazima utoke kwanza kwa mfuko.
Mm.
Na ndio naona hata ukienda ukitaka ku grab shamba la mwenzako, mtu wa serikali atakusaidia haraka sana. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kile anataka ni kile kiko kwa mfuko wako, ndio aone kama hali ya maisha ataweza kujimudu kwa hali ya maisha kutokana na ile shida ambaye pia wenyewe wanaipitia.
Naam. Mhm. Anapitia. Bila shaka. Na sasa hilo swala la ardhi ni kwamba ufisadi umekithiri sana, wengi watu wanaumia kutokana na hali ya ufisadi katika sekta ya ardhi. Tumalizie manake naarifa kwamba tuna dakika mbili hivi kufunga. Ningependa niwape dakika moja moja. Na hapo hapo kama tozo, sidhani kama hizi pesa za ufisadi ambazo askari wanachukua kama zinatozwa gharama ya ujenzi wa nyumba nafuu ama ni mishahara tu. Pengine Njoroge, ili nenda kwa Kanchory tufunge. Unazungumziaje kwamba mahakama ilisema kwamba hili swala watozo wa Kenya fedha za ujenzi wa nyumba nafuu, nyumba za bei nafuu, kwamba si halali kikatiba?
Walisema hivyo, koti ilisema hivyo. Lakini baada ya wao kwenda break, waliporudi tena kukaa chini, wakasema tena, wamesema zile pesa ambazo sio halali ziendelee kuokotwa.
Mm.
Unaona shida ambayo tuko nayo hadi Januari.
Walisema hadi Januari.
Kwa hivyo ni kuonyeshana namna gani Hawa majaji walipoingia pale kwenda kusoma ile ripoti ya ama ile ya stay order, ndio watoe stay order. It never made any sense. Unaniambia ninafanya makosa tena unanipatia an extra one hour ya kufanya makosa.
Ya kufanya makosa.
Huo ni nini hiyo sasa? So kwangu nitasema ya kwamba majaji walituenjoy pale, lakini waliporudi kwa ofisi, ninahisi ukiniuliza kama ningekuwa naongoza kitengo cha ufisadi, ningechungulia ni nini walipata ndio waweze tena kwenda kutupatia mpaka Januari ili tuendelee kuporwa, watu waendelee kuporwa kwa mambo ya nyumba. Yeah.
Tufunge Kanchory, wakili, unasemaje?
Mambo mawili, Nicholas. Nafikiri sasa ufisadi inafaa kutangazwa kama taasisi moja ya serikali. Kwa sababu unapokuwa gharama inapokuwa ngumu, watu wanatafuta njia za mkato za kuhepa kodi.
Naam.
Wakihepa kodi ni serikali inaumia. So KRA, siku hizi ukisikia KRA ni hatari hata kuliko DCI na EACC. Wale maafisa wa KRA pia mazingira yao kufanya kazi ni ngumu. Unasikia wengine hata wanafanyiwa military training.
Naam.
So serikali inafaa kulipa ushuru, wananchi wajue ni inasemanga Kibaki alisema kulipa ushuru ni kujitegemea.
Kujitegemea.
Lakini sasa hii ni kama kuhepa ushuru ni kujisaidia. Jambo la pili, mambo ya mahakama, hii housing levy, hiyo ni lifeline ya hii serikali. Na unajua tulizungumzia wakati mwingine hapa.
Naam.
Hiyo ni pesa ya haraka sana ya serikali kwa sababu hawezi hepa hiyo.
Naam.
Mshahara ikiingia hiyo inaenda. Kwa hivyo hata jaji yote yule atajaribu kupita hiyo laini, bwana senator atakuwa anakanyanga waya ya stima.
Naambiwa simama. Live wire.
Life.
Live wire, live wire.
Ehe.
So nafikiri nikimalizia, serikali ijue kwamba mwananchi anasubiri matokeo ya kura yake ile alipiga.
Naam.
Na njia ya rahisi hiyo ni kuhakikisha kwamba gharama ya maisha imeshuka.
Naam.
Bwana Ruto akijenga barabara, akifanya mambo mengine, aanguke mtihani ya gharama la maisha kitamramba.
Naam. Asante sana. Kuna jamaa anaitwa John T ananipeleka mbio sana. Anambia tufunge. Daniel Kanchory wakili pamoja na mchanganuzi wa masuala ya siasa. Naye upande mwingine tumekuwa na mwanasiasa siku nyingi Paul Njoroge ambaye ni seneta mteule, alikuwa seneta mteule na mfanya biashara kwa sasa, kando na kuwa mwanasiasa. Mtazamaji, tunafungia hapo. Naitwa Nicholas Wambugu, upande wa pili naingia na taarifa za NTV adhuhuri. Usiende mbali.